Nikwambie tuwe mzazi, lakini wewe mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote. Lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Fulani, lakini Chadema wamepata, ACT wamepata, hakuna mambo ya uvyama. Mimi ni shahidi.
Hongera sana.
Asante sana, shukrani.
Akitoa taarifa ya mikopo hiyo, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Njombe Enembora Lema pamoja na mkurugenzi wa halmashauri Kuluthumu Sadiki wamewataka wanufaika mikopo hiyo kwenda kufanyia kazi kwa mujibu wa maombi ya mikopo hiyo.
Tathmini yote hii tulipata vikundi, kutokana na pesa tulionayo tulipata vikundi 94 ambavyo vimekidhi kupata mkopo kwa awamu hii. Vikundi hivyo ni vikundi 39 vya wanawake ambavyo leo vimepata mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 637 na vikundi 39 vya vijana ambavyo vimepata mkopo wa shilingi bilioni 697. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, leo utakabidhi mfano wa hundi ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 518 kwa hivyo vikundi 94 vya kiuchumi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Ile kikundi kisife. Kuna wengine tunapatia hela sasa, tunajua kwamba ni mradi mmoja mmoja. Kama uko kwenye kikundi basi tuone kwamba tunaendelea. Sisi tuko tayari. Kwa hiyo tunataka kuweza kuwapeleka sasa sehemu nyingine ili waweze kujifunza zaidi.
Fedha mnapewa ni kwa sababu ya mkaendeshe miradi, usiende kulipa marejesho ya kikoba. Utalipa marejesho ya kikoba, utaendelea kudaiwa huko.
Wanufaika mikopo hiyo ya asilimia 10 wameahidi kwenda kuifanyia kazi kwa malengo yaliyokusudiwa na kurejesha kwa wakati ili wanufaishe na wengine.
Kuja kuangalia wanajiridhisha. Wewe kama ni mkulima unataka viazi, unalima viazi, wanajiridhisha wewe ni mkulima, na serikali ya kijiji iliyopo pale inahakiki kweli huyu mtu anafanya shughuli kama ni biashara. Kwa hiyo watu waombe kutokana na nini na kile ambacho anakifanya.
Tunafanya biashara ya duka, na kwa mkopo tulionao sasa ni mkopo wa pili. Tulipata mkopo wa milioni 36, tulirejesha vizuri, na sasa tumekopeshwa milioni 50. Tunamwahidi mkurugenzi hatutamwangusha.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi, tunaahidi kwamba hiki ambacho tumepata tutaenda kukitendea kazi kadiri ya tulivyoandika kwenye miradi yetu.
Masweda ni mkuu wa wilaya ya Njombe amewataka maafisa maendeleo ya jamii katika ngazi zote kuhakikisha wanakwenda kuwasaidia kina mama na vijana pamoja na watu wenye ulemavu pindi wanapofika katika ofisi zao kuhitaji mikopo hiyo kwa mujibu wa taratibu na kanuni za mikopo hiyo.
Wananchi hao wanatusema kwamba hatuwahudumii vizuri, hususan wanapoomba mikopo. Tunawapa lugha ngumu, lugha chafu. Maafisa maendeleo ya jamii mpo hapa? Nyosheni mikono niwaone. Mbona yuko mmoja? Hamna wa kwenye kata? Kwenye kata sana sana tunaambiwa. Unamwambia mtu andaa document, analeta document, hata kuiangalia hapana. Ameomba kiasi fulani, namwambia hiyo ile umeomba achana nayo, ni ngumu, hela nyingi sana. Umeomba shilingi ngapi? Kiasi fulani. Uangalie ameandika atafanyia nini, atafanyia nini. Customer service.